Hii nchi yetu mahali tuko saa hii, we cannot afford games around IEBC. Sababu tulienda kwa shida 2007 kwa sababu watu walikosa imani kwa IEBC, wakakosa imani kwa mahakama. Na hatuwezi kukosa imani kwa IEBC ama tukosa imani kwa mahakama ama vitengo vingine vya serikali alafu tufikiri tutakuwa na amani. Wale ambao wameingia IEBC, mimi sitaki kuanza kupass judgment kwanza. Nataka kusema waelewe kwamba hatuwezi kuwa na amani kwa nchi hii kama wananchi wanafikiria kuna mchezo around IEBC, na wasidhubutu kuleta mchezo kwa area hiyo, kwa sababu mchezo kwa area hiyo inamaanisha shida huku mbele. Mimi ningependa tutashauriana na wenzangu, tutakaa chini, tutawaangalia vile wanafanya kazi, lakini nawahakikishia kwamba ikiwa ni mzunguko ile ya kawaida na games hizi tunasikia zinapigwa hapa, hakika kutakuwa na shida. Wao ni Wakenya, wanaelewa nchi hii na wanaelewa mahali nchi hii iko. The best thing that can ever happen to this country is a free, fair and transparent election. The absence of that means unimaginable things I don't want to talk about. So for now, I don't want to pass judgment myself. All I want to insist is that I hope, I mean, they are not, I looked at their papers, wanaonekana wengine watu wamesoma sana, wengine ninawajua kwa sababu I know their qualifications. Lakini waelewe kwamba tuliingia kwa shida nchi hii, tuko na historia ya kuingia kwa shida kwa sababu watu walipoteza imani katika IEBC. Sasa ni jukumu lao kuhakikisha kwamba Wakenya wana imani katika kazi yao, kwa sababu hiyo imani kama haitakuwepo inamaanisha tunaenda kwa shida.